Kama ambavyo nimekuwekea video hapo mbele ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo akipata wasaa wa kuzungumzia kuhusiana na swala zima la matukio mbalimbali ya kigaidi ambayo yamekuwa yakihusishwa sana na mkoa wa Mtwara. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wa Twitter kama ambavyo unaona mbele yako hapo, ni peji ambayo inafahamika kama Swahili Times. Ni moja ya peji ambazo wamekuwa wakitoa habari na matukio mbalimbali, na ndio maana nikaona nikuchukulie kama ilivyo ili uweze kutazama katika kile ambacho tunakizungumza kwa pamoja kupitia ukurasa huu wa Swahili Times. Katika posti zao ambazo wamechapisha, of course wamechapisha habari nyingi, ila habari kubwa ambayo ningependa tuizungumzie ni habari hii hapa ya leo ambayo imechapishwa takriban lisali moja lililopita, ambako taarifa hiyo inasomeka kwamba raia wa Tanzania akamatwa Msumbiji kwa tuhuma za ugaidi. Taarifa hiyo ukitaka kuisoma zaidi unabonyeza kama ambavyo nafanya hapa ili tuweze kuitazama kwa pamoja katika kile ambacho kinaendelea, katika kile ambacho kimetokea siku ya leo. Na katika taarifa hiyo kama ambavyo unaona, kwanza kabisa ni picha ya wanajeshi na kisha chini inakwenda mbali zaidi na kuzungumzia kwamba raia wa Tanzania akamatwa Msumbiji kwa tuhuma za ugaidi, kikiwa ni kichwa cha habari kama ambavyo kinasomeka hapo. Na taarifa hiyo inaendelea kwamba jeshi la Msumbiji limemkamata raia wa Tanzania ambaye anadaiwa ni kiongozi wa kikundi cha kigaidi katika wilaya ya Nangade katika jimbo la Cabo Delgado. Kijana huyo aliyefahamika kwa jina moja la Ali mwenye umri wa miaka 39 amekamatwa pamoja na watu wengine sita ambao wanahusishwa kuwa na mfungamano wa kundi la kigaidi za dola za Kiislamu, kwenye mabano wakaweka Islamic State. Afisa wa jeshi amesema kuwa Ali ni mmoja wa viongozi wa kikundi hicho ambao jukumu lao ni kutafuta wapiganaji wapya na kuratibu mashambulizi. Kumekuwa na mfululizo wa mashambulio katika wilaya hiyo ambako ripoti za vyombo vya habari zinaeleza kuwa kumekuwa na mashambulio 7 ndani ya kipindi cha wiki mbili, na shambulio la mwisho lilitokea katika kijiji cha Lamwalamua siku ya Jumamosi ambako lilipelekea vifo vya watu 6 waliokuwa kwenye sherehe. Kama ambavyo umetazama hapo na kama ambavyo nimekusomea, licha kwamba taarifa hii imesheheni baadhi ya majina magumu kama ambavyo yamenipa ugumu katika kuyasoma, ila na imani umetazama mwanzo mpaka mwisho katika kile ambacho nilikuwa nimedhamiria kukuelezea na umeweza kuona juu ya Mtanzania mwenzetu ambaye ameweza kukamatwa huko Msumbiji akihusishwa na masuala ya ugaidi. Pata nafasi ya kumtazama mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Venance Mabeyo akizungumzia kuhusiana na swala zima ama na namna ambavyo Tanzania imejipanga kuhakikisha kwamba wanapambana na magaidi ama out.
Vita hii ni ngumu, ni vita inayohitaji umakini mkubwa, kwa sababu mbinu wanazozitumia katika mapigano hayo sio ule utamaduni wa mapigano ya kawaida. Waingereza wanasema a conventional warfare. Hii Waingereza wanasema ni asymmetrical warfare. Wanapigana katika vikundi vidogo vidogo, lakini kazi kubwa inayofanyika ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti hali hiyo, na msaada mkubwa lazima utoke kwa wananchi. Wananchi ndio wanaoishi na vikundi hivi, wako miongoni mwetu. Bila kufichuliwa na wananchi, jeshi la wananchi si rahisi kuwafichua na kupambana nao. Sasa msaada mkubwa tunaopata, ndio maana tunasema ulinzi huu ni wa Watanzania wote. Kila mahali ulipo, matishio unayoyaona, vishirikishe vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kukabiliana nao kikamilifu, hasa kutokana na mbinu wanazozitumia. Mara nyingine wanastukiza tu zaidi. Wakiwa katika vikundi vidogo vidogo, si rahisi kuwatambua mpaka uwe na mbinu za kuwatofautisha na watu wa kawaida. Sasa mojawapo ni ugeni. Kama wameingia eneo lako, wewe unaona sura ngeni, kwa nini unyamaze? Ripoti kimya kimya, sisi tutamtafuta.
Tumeweza kwa ushirikiano na wananchi kukabiliana na hali hiyo. Walipofika Msumbiji, hali hiyo ilipanuka na wakaendelea kurecruit au kutafuta wengine wa kuwaingiza kwenye vikundi hivyo, kuwashawishi. Na njia za kushawishi, ukiangalia huu ugaidi, wanatumia dini zaidi. Wanapotumia dini ni rahisi sana watu kushawishika, kwa sababu dini viongozi wetu wanaaminika sana. Kwa hiyo wanapoaminika tayari wanapata wafuasi, na wanapo wapata wafuasi wanawapa hayo mafunzo ya kuathiri jamii yetu. Kwa hiyo hilo nasema lazima sisi wote tushirikiane na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Si wajibu wa jeshi moja, ni wajibu wa vyombo vyote, lakini pia ni wajibu wa Watanzania wote. Tukishirikiana vita hivi tutavishinda. Tupate elimu ya kidini iliyo sahihi, sio ile ya kutupotosha na kuleta maafa na kuangamiza wenzetu kwa imani ambazo kwa kweli siamini kama Mwenyezi Mungu anataka watu wafe. Tuna kamandi ya jeshi la nchi kavu, mapigano yote ya ardhini ndio linahusika na lina zana za kutosha nzuri tu. Tuna jeshi na kamandi ya jeshi la anga ambayo nayo inapambana na kuashiria vyote katika anga letu kuhakikisha kwamba liko salama wakati wote, haliathiriwi. Lakini tunayo kamandi ya jeshi la wanamaji ambayo kuhakikisha kwamba matisho yote kupitia majini basi yanakabiliwa vizuri. Lakini tunayo kamandi moja ambayo ina majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni malezi ya vijana ambayo tunaita ni kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kazi yake ni malezi ya vijana. Lakini malezi ya vijana haya ni kuwapa vile vile ukakamavu, kuwafundisha uzalendo, kuhakikisha kweli wako tayari kulilinda taifa lao. Hilo ni jukumu la kwanza. Kwa hilo jukumu la kwanza hilo la malezi, lazima tuhakikishe kwamba tuna vijana ambao wakati wote tunaweza tukawatumia. Lakini jukumu la pili la kamandi ile ni uzalishaji. Uzalishaji sasa kwa wenzetu wanaita ni economic wing. Economic wing. Economic wing kwa maana kwamba ikizalisha zaidi, watumiaji ni wanajeshi. Ikizalisha zaidi, tunapata kipato cha kuiendeleza jeshi kwa pamoja. Kwa hiyo kupitia kamandi ile tunaweza tukaona kwamba sisi tunaweza kunufaika na uzalishaji mali wao. Na kwa kiasi kikubwa kwa kweli Jeshi la Kujenga Taifa limetoa mafunzo mazuri ya malezi. Tofauti iliyopo baina ya jeshi la kizamani